Karibuni katika mkutano wetu wa kuelekea kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Mchezo
Of course, the game helped us to, but we have a reflection. It's in two parts. One, we are happy. We are happy because, of course, we are in final. We are happy because we finished the game with four players who's coming from the academy. So it's very interesting. But we are not happy on the other side because even when we score 5 goals, if you compare the how many opportunity we have to score and how many goals we score, that's not enough. We don't have the right to concede 2 goals in this kind of game. So in conclusion, you need to have more determination in the two boxes. And of course, tomorrow it should be the case because one more time we play a very big team. And when you play a very big team, you should be very efficient in the two boxes.
Another question?
We need our fans, of course. I hope they will be around. We have fun. We start to have more and more fun, I think, now. And it's important to have the support of the fan because it helps the team when the moment is difficult. So we ask them to come, support the team, whatever happens on the pitch, but we need them.
Thank you. Ambao ni fainali ya kwanza ya Ligi ya Muungano 2024 baada ya kurejea tena baada ya miaka kadhaa, lakini amezungumza namna ambavyo anawaona wapinzani wake na ni kwa namna gani ambavyo hawatakiwi kufanya makosa kwenye mchezo kama huo kwa aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo katika fainali hiyo ya hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club. Na sasa tunaye mchezaji mwandamizi kutoka Azam FC, naye pia atatueleza kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Kwa upande wenu wachezaji, hali ikoje kuelekea kwenye mchezo wenyewe? Ikiwa jana mmecheza mchezo wa nusu fainali, mnapumzika leo na kesho mnaingia kwenye mchezo huo wa fainali.
Habari za muda huu, waandishi wa habari, nipo hapa kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Hali za wachezaji wenzangu, naamini tumemaliza jana mechi yetu salama, tulipata ushindi ambao unatuweka katika morali nzuri kuelekea katika mchezo huu tutakaocheza siku ya kesho. Ninaamini kila mchezaji atakuwepo tayari kwenye kucheza kwa mchezo, kwa maana tunaamini ni mchezo mkubwa katika hizi nchi tulizokuwepo. Kwa hiyo kila mchezaji ataweza kukitoa kile alichokuwa nacho kwa ajili ya kufanikisha azma ya timu kwa siku ya kesho. Mimi ninaamini timu kama timu inakuwa na plani zake, na kwenye plani hizo hizo huwa timu kama timu inasajili wachezaji wengi kuweza kutumika katika kila michezo husika. Katika aliyecheza katika position hiyo uliyoisema ni mchezaji wa Azam FC. Kwa hiyo muda anaopata yeye nafasi ya kucheza, mimi inabidi nimsupport kama anavyokuwa akinisupport yeye muda mwingine mimi ninapocheza. Kwa hiyo mchezaji wa Azam FC katumika ndani ya Azam FC, sidhani kama kunakuwa kuna shida. Na ukizungumzia performance tuliyokuwa nayo siku ya jana, mimi hata apangwe nani kwa maelekezo ya walimu wetu, kwa tunavyotrainiwa vizuri, kwa mentality zao kwa siku husika, naamini watatupa kitu ambacho kila mtu atakipenda. Ukizungumzia matokeo mazuri tukikutana na Simba, kwanza Simba kama Simba ni timu nzuri na ipo katika kiwango kizuri, haijalishi kipindi wanachopitia kwa sasa, lakini ninaamini wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wanaweza kucheza mechi hizi. Kwa hiyo sisi kama timu ni kujiandaa vizuri ili kuweza kukabiliana na Simba. Kwa hiyo zilizopita zimepita, tupo katika mashindano mengine, sehemu nyingine, uwanja mwingine. Kwa hiyo ninaamini wao ni watajiandaa vizuri na Azam FC watajiandaa vizuri, na timu itakayoweza kuwa vizuri katika siku ya kesho naamini itaweza kupata matokeo mazuri. Kwanza tu kwa kuweka sawa, huu ni mchezo wa kitofauti. Kwanza ni umesha tofautishwa na fainali, kwa maana haimaanishi tunapokutana kwenye ligi C tunaweza tukamaliza bila bila, kila mtu akaondoka na pointi aliyokuja nayo, lakini huu ni mchezo ambao anahitajika apatikane mshindi kivyovyote. Kwa hiyo ninaamini kwa plani za walimu wetu, kwa maandalizi tuliyokuwa nayo, kwa maana jana tumecheza mchezo, leo tutafanya session ambayo sidhani kama itakuwa ni kubwa sana, kwa maana jana kuna watu wametumika, inabidi leo wafanye recovery kidogo. Kwa hiyo ninaamini katika Walimu kutuandaa kisaikolojia zaidi kulikoni mazoezi tutakayofanya siku ya leo, kwa maana leo sidhani kama kutakuwa kuna mazoezi. Kwa hiyo Simba kama Simba ni timu nzuri na Azam FC ni timu nzuri. Kwa hiyo naamini siku ya kesho tutapata mchezo mzuri katika uwanja wa New Amaan.
Tia neno kuelekea kwa mashabiki wa Azam kwa ajili ya kesho mchezo wa fainali.
Kwanza niweze kuwakaribisha washabiki wa mpira kwa ujumla katika visiwa vya Zanzibar na sehemu za karibu waweze kujitokeza katika uwanja wa New Amaan kuweza kupata burudani, na ninaamini Zanzibar tuna mashabiki wengi sana Azam FC. Kwa hiyo niweze kuwakaribisha pia kwa nafasi ya upendeleo waweze kutokea katika viwanja hivi, kwani tumewaletea burudani karibu yao. Wanakosaga burudani ambayo sometime inakubidi usafiri kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, unakuta changamoto ni nyingi. Sasa hivi tumeileta burudani katika visiwa vya Zanzibar, naamini tutawapa burudani mashabiki wetu wa Azam FC. Wao ndio tunawategemea kuweza kutupa nguvu katika siku ya kesho.
Shukran.